Madereva 53 zaidi wa malori ya mizigo wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo kadhaa ya mpakani kati ya Kenya na Tanzania, hali inayoibua wasiwasi kuhusu tishio la maambukizi kutoka nchi hiyo jirani. Wizara ya Hali ya Afya inaonekana kukiri kwamba taifa hilo jirani ni kitovu cha maambukizi mapya humu nchini na kuahidi kuimarisha uchunguzi mpakani ili kudhibiti hali hiyo. Hayo yanajiri huku visa vipya 25 vya maambukizi ya korona vikiripotiwa humu nchini na kufikisha 912 idadi ya watu walio na ugonjwa huo, wawili kati yao wakiwa wakimbizi kwenye kambi ya Dadaab, kaunti ya Garissa.
Mpaka kati ya Kenya na Tanzania umeibuka kuwa changamoto kubwa kwenye vita dhidi ya COVID-19 humu nchini. Idadi ya madereva wa malori wanaobainishwa kuwa na virusi vya ugonjwa huo inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Kwenye takwimu za hivi punde zilizotolewa na Wizara ya Afya, madereva 53 walibainishwa kuwa na ugonjwa huo katika maeneo mbalimbali ya mpakani kati ya Kenya na Tanzania.
They include 51 Tanzanians and 2 Burundi nationals. All were referred back to Tanzania. The results that we are seeing indicate that there is some level of threat from the Tanzanian side in terms of the number of people who are turning positive. And therefore it is our duty to make sure that we keep testing and we keep out those who may be positive.
Haya yanajiri huku watu wawili wakithibitishwa kuambukizwa COVID-19 katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab huko Garissa, hali ambayo inaibua wasiwasi.
In Garissa, the 2 cases are both from Dadaab refugee camp, one at Ifo and one at Dagahaley.
Kati ya sampuli 1139 zilizopimwa, 25 walipatikana kuwa na virusi hivyo na kufikisha idadi ya watu wanaougua ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kuwa 912. Katika kaunti ya Kajiado, visa vyote 6 vilipatikana kwenye eneo la mpakani la Namanga, ilhali visa 4 vilivyoripotiwa huko Mombasa ni kutoka maeneo ya Likoni na Nyali. Jijini Nairobi, visa vya maambukizi vimeripotiwa katika mitaa ya Kawangware, Starehe na Githurai 44, huku mji wa Kiambu kinakili visa viwili na kisa kimoja kikirekodiwa katika mtaa wa Githurai 45. Huko Kwale, visa vitatu vilivyoripotiwa ni vya madereva wa malori katika eneo la mpakani la Lungalunga. Kaunti ya Meru pia imenakili kisa kimoja katika eneo la Buuri.
Meru, Taita Taveta and Garissa are new counties to be infected with the disease, bringing to 23 the number of counties in the country that are now affected by the disease.
Huku idadi ya madereva wa malori waliopatikana kuwa na virusi vya korona katika maeneo ya mipaka ikizidi kuongezeka, Wizara ya Afya inasema ya kwamba itazidi kufanya vipimo na bila shaka kuwatenga wote waliopatikana kuwa na virusi vya korona kutoka katika jamii. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.